Na mtazamaji wa Njiwa Media, karibu tena kwa wakati mwingine ambapo unanipata moja kwa moja kwa siku hii ya leo nikiwa natangaza ama natokea katika maeneo haya hapa ya kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi, ushirika wa Iyunga. Kikubwa zaidi ni ile semina ama mafunzo ambayo yanaendeshwa mahali hapa. Hapa nazungumzia mafunzo ambayo yameandaliwa na kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi kupitia idara yake ya Udiakonia, ambapo chini yake kuna mwamvuli ambao unaitwa shirika la Codiso ambalo ndilo ambalo linaratibu ama kusimamia mpango mzima wa semina ambayo inaendelea mahali hapa katika ushirika wa Iyunga. Semina hii inawagusa zaidi na zaidi wale watu wa makundi maalum ambao ndio wapo hapo ndani wakiendelea kujifunza mambo lukuki, lakini kikubwa zaidi ni kwamba shirika la Fua Vita kutoka jijini Dar es Salaam ndilo ambalo lipo mahali hapa kwa ajili ya kufundisha mambo mbalimbali ikiwemo ujasiriamali. Nitakuwa na mgeni hapa ambaye nitazungumza naye, yeye atatueleza kofia yake ambaye kikubwa ni msimamizi ama ndiye mkuu wa shughuli nzima ambayo ipo hapa. Habari za leo mkuu?
Nzuri kabisa.
Na tuanze na jina lako kwa faida ya mtazamaji wa Njiwa Media. Unaitwa nani na tuambie kofia yako ni nani?
Kwa majina anaitwa Eliudi Godiaf Mahenge. Mimi ni katibu wa idara ya Udiakonia, pia ni mkurugenzi wa shirika la Codiso.
Naam, kama tulivyowajuza watu kwa wiki nzima hii kwamba kuna mafunzo ambayo yanaendelea hapa, tungependa kufahamu kiundani ama mtazamaji wa Njiwa Media angependa kufahamu kiundani ni kipi ambacho kinaendelea hapa kuanzia ile siku ya kwanza tukiwa tunawajuza watazamaji wa Njiwa Media mpaka wakati huu ambao tumefanikiwa kukutana na wewe hapa. Karibu.
Tunashukuru sana kwamba tunaendelea kuwa na semina hapa ambayo tumeiandaa kwa ajili ya walengwa ambao ni maalum, ambayo imejumuisha watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali. Wamekuwepo watu wenye ulemavu viziwi, wamekuwepo wenye ulemavu wa kutokuona na ulemavu wa viungo. Na lakini haya yote ni kwamba tunatamani kuwajengea uwezo ili waweze kupata fursa ambazo zinawazunguka kwa kutokana na bidhaa ambazo wamezitengeneza. Na kwa sababu jamii ya wengi inajua kabisa watu wenye ulemavu au wenye mahitaji maalum hawana uwezo wa kufanya jambo lolote, lakini kwa sababu huwa wanakuwa katika mazingira magumu, wakienda huko kuombaomba, kupita mabarabarani kwa ajili ya kuhitaji misaada mbalimbali. Lakini kwa nyakati hizo nazo ni lazima tuwajengee uwezo ili waweze kupata uwezo wa kutengeneza bidhaa zao na kupata masoko kwa kuuza, wakaachana na ile biashara ya kupita njiani na kwenye miji kuombaomba. Lakini ndio lengo kubwa kwamba sisi tunataka kuwajengea uwezo kiuchumi ili waweze kujipatia kipato cha kila siku na kwa ajili ya kujenga taifa pia. Kwa hiyo pia itasaidia hata wale wategemezi ambao wanawatunza hao watu wa makundi maalum kama zile familia tu, kama tunapata mtu ambaye ana ulemavu ambaye hawezi kufanya jambo lolote, kwa mfano ulemavu wa akili, tunaweza kumwalika mzazi au mlezi ambaye anaweza kusimama badala yake akajifunza hayo mafunzo ambayo yatamsaidia na akaweza kapata kipato na akaweza kutunza familia yake kupitia yule muhitaji ambaye yuko katika familia hiyo. Kwa hiyo tunaona kwamba ni muhimu sana kuwa na mafunzo haya, na tunashukuru Mungu kwamba mafunzo haya yamefana sana na tumejifunza toka tarehe 17 tutahitimisha kesho, ambao kutakuwa na tukio kubwa sana na ugeni utakuwepo kwa ajili watapata vyeti kwa kutambua mchango wao na jinsi walivyoweza kuhudhuria mafunzo haya na kuyaelewa na kuweza kutengeneza bidhaa ambazo zimekuwa na mvuto na ni nzuri na ni bora na zinauzika na zingine zimeshanunuliwa. Watu waliokuja kutembelea kufundisha, watu wa serikali wamekuja, maafisa mikopo wamekuja, na kutoka TRA wamekuja, wamehudhuria, wamefundisha, wameziona bidhaa zetu ziko nzuri, ziko katika viwango vilivyo bora na wakapenda na wakanunua. Kwa hiyo tunaona kwamba hawa watu wenye mahitaji maalum wakiwezeshwa wanafanya mambo makubwa. Kwa ufupi ndio hivyo.
Asante sana, nikushukuru, na kikubwa zaidi yawezekana mtazamaji akatamani kupata fursa kama hii, yupo hapa ndani ya Mbeya ama kwa maana yupo ndani ya hili jimbo la Kusini Magharibi. Ni nini ambacho kinapaswa kufanyika ili wahitaji wapo wengi, ili huyu mhitaji ambaye anatazama kwa sasa aweze kunufaika naye kupitia hiki
Lazima tunakuwa na shughuli mbalimbali ambao tunakuwa tunawabaini. Baada ya kuwabaini kwa kupitia kamati za udiakonia, tukiwabaini anakuwa amesajiliwa kwetu na tukiwa na majina kule kwetu ofisini, na inakuwa rahisi sasa kumuita kama fursa yote itakuwa imetokea na tunashirikiana naye. Kwa mfano sisi tunafanya shughuli nyingi, kuna wengine tumewategemeza au tumewasaidia. Kwa mfano tunashughulika na mambo ya masuala ya afya ya msingi, wengine tumewasaidia bima za afya na wengine tumewasaidia matibabu kama kwa zile kaya ambayo kweli wameshindwa, zina muhitaji, zina mlengo ambaye kwa kweli hawana uchumi mzuri, ni wako katika mazingira magumu sana, kwa sababu wengine wanaweza kuwa na mlengo au mtu mwenye ulemavu lakini familia inajiweza, lakini tunaangalia zile familia ambazo kweli hazina uwezo wowote. Kwa hiyo tunaweza kumsaidia, na wengine tumeweza kuwasaidia vitimwendo, tumewasaidia fimbo nyeupe, tumewasaidia matibabu na kwa ujumla. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Wengine tumewasaidia miguu bandia, wameweza kupewa ili waweze kusimama wenyewe wakaweza kushughulika, kwa sababu pengine hana mguu mmoja, anashindwa kufanya kazi zake vizuri, lakini ukimwezesha ukampatia mguu na wabandia akaweza kusimama mwenyewe na mikono, kwa sababu inafanya kazi, inakuwa rahisi kufanya shughuli zake kwa ubora zaidi kama hivyo tunavyowawezesha kufanya. Kwa hiyo wengine tumewapeleka kwa ajili ya mambo ya tunasema handcraft, kazi za mikono, wanasuka vikapu, wengine wanashona mabegi na wengine kama hivi wanasindika vyakula na inawasaidia. Kwa hiyo tumeweka vitu vya aina mbalimbali kutokana na kila mmoja atapenda afanye nini ili asionekane hana cha kufanya.
Nikushukuru sana mkurugenzi wa Codiso, mwenyekiti, mnatumia mwenyekiti ama mkurugenzi bila shaka.
Vyovyote vile nimesema mwenyekiti wa Codiso, lakini kwa wengine wanaita mkurugenzi, lakini kwenye idara ni katibu wa idara katika jimbo la Kusini Magharibi katika kanisa la Moravian. Kwa hiyo tuna idara ya udiakonia, na tunaposema udiakonia mtu anaweza kujiuliza udiakonia ni nini? Udiakonia ni neno la Kigiriki lenye kumaanisha kwamba kutumika au kujitoa kwa ajili ya mtu mwingine. Maanake ni matendo ya huruma kufuata msingi wa Yesu Kristo, kuonyesha upendo na kumtumikia yule muhitaji. Maana tunatakiwa tusaidiane sisi kwa sisi. Na hatuwezi kuona kwamba Yesu au Mungu atashuka mwenyewe aweze kuwahudumia hao watu, lakini kwa kupitia sisi binadamu tunawasaidiana sisi kwa sisi. Kwa hiyo neno hilo ndio linatumika, tunasema udiakonia ni matendo ya huruma kumhudumia muhitaji. Muhitaji yuko wapi? Yuko mahali popote duniani maadamu ana uhitaji huo, pasipo kuangalia rangi au kabila au dini. Ila tu sisi kama kanisa la Moravian jimbo la Kusini Magharibi tumebeba hiyo dhamana ya kusimama katika kuwasaidia. Ni chombo ambacho kinawasaidia watu wa aina mbalimbali, awe asali, awe anasali dini nyingine, awe Kristo, na tunawasaidia watu wote pasipo ubaguzi wowote. Kwa hiyo tunawakaribisha wale ambao watakuwa na kweli kuna uhitaji, tutafanya utathmini kwamba kweli huyu mtu kweli ni mhitaji, na tutaona kwamba namna gani tuweze kusaidiana.
Asante sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Tafsiri halisi ya watu wenye mahitaji maalum amekwisha kuyazungumzia muda si mrefu mkurugenzi wa shirika la Codiso. Hapa anazungumzia shirika ambalo lipo ndani ya idara ya Udiakonia ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini Magharibi, ambaye alikuwa akidadavua mambo lukuki, hususan yale masuala ambayo nimemuuliza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika maeneo haya hapa ya kanisa la Moravian Tanzania ushirika wa Iyunga. Na bila shaka umeweza kuyafahamu mambo ambayo pengine ulikuwa hujayafahamu bado. Na mimi nikujuze tu kwamba tutakuwa na mfululizo wa vipindi vinahusiana na masuala ya kusaidia watu wenye mahitaji kupitia shirika la Codiso. Nitakuwa nakuletea hapa hapa kupitia Njiwa Media katika maeneo mbalimbali ambayo tutakuwa tukipitia. Hapa nazungumzia maeneo kama Mbarali, Mbeya mjini, lakini Chunya pia. Muda si mrefu ama siku si nyingi tutakwenda kutazama pia kule nini ambacho kitakwenda kujiri. Kwa siku hii ya leo, mimi acha nikomee Hapa, lakini nikualike tu uendelee kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kupitia Njiwa Media Facebook, lakini usisahau kupita katika ukurasa wetu pale Instagram, lakini kikubwa zaidi uendelee kutufollow ama kutusubscribe YouTube channel yetu inayofahamika kwa jina la Njiwa Media. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Jongo nikiwa hapa Iyunga, na huu ni Umoja wa Ndugu ama kanisa la Moravian.